Ndugu washiriki wa mafunzo, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa tukiwa wazima wa afya njema kwa ajili ya kushiriki mafunzo muhimu ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wetu na kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 4 hadi tarehe 6 Agosti 2025. Ndugu washiriki wa mafunzo, pili, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi ya wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Hongereni sana. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu huu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, na kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo, uchapakazi na uaminifu. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoeleza hapo awali, ninyi mliopo hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume kwa maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani wa Tanzania Bara ni kubwa, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na jukumu lililo mbele yenu. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 16 kutoka katika kata 8 za mji wa Tarime ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 11 zitawasilishwa ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa kwa kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko na vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua fursa hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Mbili, Vishirikisheni vyama vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya Tume. Tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na Tume. Nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na Tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura. Natumaini tulitekeleza kwa siku ya jana, tulianza hili zoezi. Kwa hiyo zoezi hili lifanyike mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Sita, hakikisheni vifaa vya uchaguzi mtakavyopokea kutoka Tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema iwezekanavyo. Saba, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume. Nane, kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Tisa, kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi pale ambapo ushauri unahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimekinukuu kifungu hicho kwa msingi wa kuwaonesha mambo manne yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Na pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Inasisitizwa hapo wapendwa, tupo watumishi wa kada mbalimbali. Kutoka leo tangu tumeteuliwa tunapaswa kutekeleza shughuli za tume. Nilisema siku tumekaa kikao chetu, kipaumbele chetu pamoja na majukumu mengine ya kila siku, majukumu yetu, kipaumbele chetu namba 1 ni uchaguzi. Kipaumbele namba 2 ni uchaguzi. Kipaumbele namba 3 ni uchaguzi. Kipaumbele namba 4 ni uchaguzi. Na kipaumbele cha mwisho namba 5, sio kwa umuhimu, ni uchaguzi. Kwa kusema hivyo, tunategemea inapotokea shughuli yote ya uchaguzi ipewe kipaumbele na si vinginevyo. Isitokee pengine wewe ni mkuu wa shule au pengine ni mtendaji wa kata ukaacha shughuli za uchaguzi ukasema nilikuwa natekeleza shughuli za kata au shughuli za shule. Kwa kipindi hiki niombe sana tuzingatie hilo. Tatu, taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Na nne, simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hili ni la muhimu sana. Tumekula kiapo cha kutunza siri na kiapo cha kutokuwa mwanachama au cha kujitoa kuwa kwenye chama cha siasa. Niombe sana tuzingatie viapo vyetu tunapotekeleza majukumu yetu. Tusiegemee upande wowote. Tufanye shughuli za tume kulingana na maelekezo Sheria, kanuni na taratibu za Tume.